Shalom, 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 mwana wa Mungu, nakusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kunifuatilia kwenye somo hili, hakika utajifunza mengi.
Uko hapa,
Twatukuza jina lako, twakuabudu, upo hapa.
Shalom, shalom, mwana wa Mungu. Ni mimi mwalimu wako almaarufu Teacher Edo. Nataka leo tujifunze tena somo moja ambalo Mungu amenipatia ili tuweze kujifunza pamoja. Somo ambalo tutalojifunza ni kuhusu utii, na somo hili la utii litakuja na swali linasema, je, kutii ni bora kuliko sadaka ama sadaka ni bora kuliko kutii? Katika maswali haya naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye kitabu cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza, soma kwenye Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 19 hadi wa 22. Nataka tupate hapo mwongozo wa somo letu kuhusu je, kutii ni bora kuliko sadaka ama sadaka ni bora kuliko kutii. Sasa nataka tujifunze neno hapo kidogo kuhusu utii na kuhusu sadaka. Ukisoma katika Samueli wa kwanza sura ya 15 hadi mstari wa 22 utapata story moja ambayo tutakuhadisia hapo baadaye. Tusome mstari wa 19, inasema, mbona basi kutii sauti ya Bwana bali mbona basi hukutii sauti ya Bwana ukazirukia nyara ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? 22. Naye Samueli akasema, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Mstari wa 22 anasema, wa 23 anasema, kwa maana kuasi ni kama dhambi ya uchawi na ukaidi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umeikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Tunapata hii scenario ama tunapata hii hadithi kutoka kwenye Wafalme wa Kwanza inayomhusu mfalme Sauli. Mfalme Sauli alitiwa mafuta na Samueli ili awe mfalme, lakini katika kutiwa mafuta, kumbuka alitoka kwenye ukoo mdogo sana na akanyanyuliwa akawa juu sana akawa mfalme. Sasa siku moja alipewa maagizo na Mungu aende akaangamiza Waamaleki wote pamoja na kila kitu ambacho kinahusiana na Waamaleki. Kumbuka naongelea kutii ni bora kuliko sadaka ama dhabihu, ama sadaka ni muhimu kuliko kutii. Na hakika utajifunza, wewe endelea kunifuatilia. Kwa hiyo utaona stari hii ama hadithi hii, Sauli alipoenda kule vitani aliwapiga kweli Waamaleki wote. Alipomaliza kuwapiga Waamaleki wote, lakini alimbakiza mfalme. Lakini pia akakusanya wanyama wale wanono wanono wale wote, akakusanya ili akarudi nao pale nyumbani. Basi aliporudi nyumbani, kelele za wanyama zile zikawa zimesikika, na Samueli alipomfuata akamuuliza maswali mengi sana kuhusiana na mbona anasikia wanyama kule wakilia. Sauli alitaka kujitetea tetea mara nyingi, mara sio imetoka imekuwa hivi, watu waliamua wenyewe kuteka zile nyara na nini. Lakini concept hapa ambayo nataka uelewe ni kwamba swala la utii. Sauli aliambiwa aende awaue Waamaleki, awaangamize wote na asibakize hata mtu na asibakize hata mnyama yoyote yule. Lakini yeye kwa kutokutii ilikuja ikamgharimu. Ilimgharimu namna gani? Utaona mstari wa 23 pale anazungumza kwamba kwa vile wewe umekataa neno la Bwana, na wewe ufalme wako umekataliwa. Sasa watu wengi sana hapa kuna mambo ambayo hayaendi. Sasa nataka tujifunze.
Unakuta kuna mambo hayaendi ama kuna kitu unakifanya, lakini je, umesikiliza sauti ya Bwana? Mungu amekwambia nini? Na katika hilo jambo unalolifanya, je, imekuweje? Na inakuwaje? Utafanyeje? Na je, umelifanya kwa vile Mungu, kama vile Mungu alivyokuagiza? Ukienda kwenye ndoa, nizungumzie kidogo. Kuna mambo mengi sana huko ndoa haziendi sawa. Kwa sababu gani? Pale kuna vitu ambao unakuta aidha mume ama mke hawaendani. Unakuta mke hamtii mume wake, na Biblia imeshasema mtii mumeo kwa kila kitu. Lakini pia mume naye ameambiwa anatakiwa mtii Kristo, kama amtii Mungu kama Kristo alivyomtii